Nimedate msichana mwenye ako na kichwa box. Unaona? Kichwa square. Alafu akanona a span of I think 6 7 years, 7 years. Akakuwa na kichwa round. Kwa ukijua sasa unaona things change sizes and shapes. Sasa hii ndio shida. Her reaction and mine. Mi ukiniangalia 7 years ago, I look the same.
Yeah.
10 years ago, I look the same. Sasa yeye, I'm like, oh my God, Ciggie! So hii ndio reaction yangu.
Mm.
Ati, jeez, you not even changed. So bado namwangalia zile za, who are you? Say you don't remember me. Unaitwa nani? Mariam. Hiyo nimetengeneza tu jina. Majina yake inaanza na M. Mariam. Mariam. Your ex. Sasa namwangalia zile za me dated you where?
Punchline.
Mariam! Oh my God.
Sasa ndo nakumbuka.
Ndio nikakumbuka kama you have changed. But unajua juu wasichana mnakuanga sensitive, hufai kuambiwa you've grown fat.
Yeah, I don't.
Alikuwa amechange mbaya, kichwa imekuwa round.
Eh.
So kitu ilifanya nijue ni yeye ni jino moja ingine hapa ilikuwa na stain ya ilikuwa na stain ya black.
Hatakuwa
Imagine hiyo ndio ilifanya nikajua.
ndo ukakumbuka.
But regardless of vitu zote, mwanaume anaweza sahau mtu amelala na yeye. Anasahau kabisa mpaka jina, mpaka sura, mpaka kwenu, mpaka penye mlilala. Na unajua unaweza ichukulia kama joke. It is very true. Si huyo amesema amesahau kama 15.
To 15.
Hebu mmulika huyo motherfucker. Asia hapo.